98.15 billion of equitable share that has not been disbursed. We've been fairly up to date,
Akizungumza mbele ya kamati ya fedha katika bunge la Seneti, Waziri Ukur Yatani ametambua kuwa kuna changamoto za kifedha nchini, ila juhudi za kubadili hali zinafanywa.
Significant inflows as from Thursday this week. And we intend to clear all the pending balances for the month of March and before that, but we will also be disbursing on the same day the disbursement for April.
Hata hivyo, mgao wa fedha wa mwezi huu wa Juni huenda ukatekelezwa katika mwaka ujao wa kifedha.
We also appeal to the counties to be more responsible, to be more prudent, and also sensitive to the plight of the SMEs, the people who have supplied them goods, those ones who have undertaken contracts. We want them to be paid. We want the issue of spending bills to be taken seriously because it has a potential of negatively affecting business environment.
Lakini gavana wa Machakos Alfred Mutua katika ziara yake nyumbani kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru anaona tofauti.
Lakini hata kama hiyo pesa itafika leo ni tarehe ngapi? 16. Inamaanisha ya mshahara ule ambao tunalipa ni wa last month. Na je, wa March. Ule mshahara wa mwezi huu na ulipita, watu watalipwa nini? Kule national government tayari wamelipwa mishahara yao. Askari wamelipwa. Workers of the national government have been paid. What about the county government?
Hawaelewi kwa nini hawajalipwa mshahara. Wale ambao wanaenda hospitali hawaelewi kwa nini hakuna dawa. Lakini mwenye ana supply hawezi leta dawa kama hajalipwa.
Kilio cha magavana kinaungwa mkono na maseneta na wananchi kwa jumla, huku ukosefu wa fedha ukichangia hali ngumu ya uchumi. Ben Kirera, K24, saa 1.